Jana Mheshimiwa Rais katoa maelekezo pale Mwanza, maanake najua maneno yake ni maelekezo juu ya riba. Kaeni na BOT, tunawatesa Watanzania kwa riba kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, riba ya Tanzania ni kubwa sana, asilimia 21, asilimia 22. Nani anaweza akakopa akaweza kufanya biashara hapa Tanzania kwa asilimia hizi? Mheshimiwa Waziri, kaeni na BOT, nendeni mkaangalie hati fungani, mkakae huko, asilimia kule zishuke. Mheshimiwa Waziri, tuna CRB, Credit Reference Bureau. Hivi mimi nikikopa mwaka wa kwanza nimelipa, mwaka wa pili nimelipa, mabenki tofauti tofauti. Hivi kwa nini nikija kukopa mara ya nne riba yangu iwe ile ile tena, huku mmeshaona kwamba mimi ni mlipaji mzuri? Mheshimiwa Waziri, hili naomba mlifanyie kazi, kwa sababu vinginevyo hata makampuni yetu hayawezi kukua. Huwezi kushindana na Mchina anayetoka China kuja kuwekeza Tanzania anayelipa riba ya asilimia 4 vis-a-vis riba ya asilimia 21. Watanzania hawataweza kuwa washindani kwenye soko lolote la kibiashara na hasa kwenye ujenzi. Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana, kaeni na BOT, tafuteni namna bora ya kupunguza riba. Riba yetu ni kubwa, inawaumiza sana Watanzania na hasa wafanyakazi wa serikali, hasa walimu. Ukiwaangalia walimu wengi sana makochi yao, TV zao zipo kwenye taasisi za fedha.
Mheshimiwa Anthony, kuna taarifa huko.
Anakopa.
Taarifa ya Mheshimiwa Munde. Nenda kwenye mic sasa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mzungumzaji kuhusu swala zima la riba hasa kwa vijana wetu wa bodaboda, mama ntilie ambao wanakopa Black Pride, zile taasisi ndogo ndogo wanapata riba mpaka ya 30%. Kwa hiyo jambo hili ni jema, tuwaombe BOT wahakikishe wanashusha riba kama alivyosema Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Anthony Mavunde.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naipokea taarifa hii kwa mikono miwili. Ni muda wa muafaka sasa serikali muone namna nzuri ya kuweza kurekebisha hili, vinginevyo tunawatesa sana wafanyabiashara wa Tanzania, tunawatesa sana Watanzania kwa sababu wengi wana changamoto nyingi. Wakienda kuchukua mkopo, mwisho wa siku mikopo yenyewe hii hailipiki. Lakini vile vile hata wakienda kuchukua mikopo hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ishu kubwa ni ya riski ambayo na mabenki wanayoogopa, ziko namna, wako wataalamu wengi wa uchumi, yuko Dr. Kimei hapa na wataalamu wengine, kaeni nao wawashauri vizuri namna kuweza kufanya. Mimi naamini haya mambo yanawezekana kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, huku kwenye riba huku, Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja, kushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Anthony Mavunde.